Dada wa Taifa Mange Kimambi ameripoti taarifa kuhusiana na Paula wa Kajala, mtoto wa Kajala Frida Masanja, kwamba ametoa ujauzito. Kwa mujibu wa tag ambayo ameichapisha Mange Kimambi kupitia kwenye app yake, anasema kwamba The Real Paula wa Kajala ametoa ujauzito. Taarifa hii inakuja ikiwa ni siku chache tu baada ya The Real Paula wa Kajala kuhusishwa kuwa yupo kwenye dating na mwanaume mpya ambaye ni star wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux, ambaye mara kadhaa amekuwa akihusishwa kwamba yuko kwenye dating pamoja na The Real Paula wa Kajala. Kama ambavyo mood zimekuwa nyingi zaidi, watu wamekuwa wanaunganisha matukio kutokana na situation ambayo Jux amekuwa nayo. So mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anafahamika kwamba huyu ndo mtu ambaye ana date na Juma Jux. Badala yake The Real Paula wa Kajala ndio mtu ambaye watu wengi zaidi wamekuwa wakimhusisha. Comments zimekuwa nyingi zaidi kwake yeye Paula, watu wengi zaidi wakionekana kuzungumza katika muktadha wa tofauti, wengi wakiamini kwamba inawezekana ikawa ni story nzuri kwa sababu huyu ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima, it's above miaka 18. Lakini taarifa inapozungumzwa ambayo sio rasmi, inawezekana ikaanzia katika eneo ambalo sio rasmi na baadaye ikaja ikapewa ithibati ya kurasmishwa na kuja kuwa rasmi kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakizungumza. Kupitia kwenye Insta Live ya mtandao wa kijamii wa Instagram wa The Real Paula Kajala, ameingia live kwenye Instagram account yake na kukanusha sehemu ya taarifa ambayo Mange Kimambi amekuwa anairipoti kuhusiana na yeye kuwa amepata ujauzito alafu ameutoa. Na kama haitoshi pia the issues ama stories ambazo zimekuwa zinazungumzwa kumhusisha yeye kuwa kwenye dating na star wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux, hizo ni taarifa ambazo wadau wanapaswa kuzipuuza kwa sababu hadi hivi sasa yeye hajamweka wazi mpenzi wake. Sio kwamba hana mpenzi, anaye, lakini still bado hajamweka hadharani kiasi cha kufikia Watanzania kumjua kwamba ndo mtu ambaye anamdate tangu ilipofikia taarifa yeye kuachana na Vanny Boy, ambaye nimeona pia stories za kutangaza wimbo mpya kwamba walishaachana and stuff na mambo mengine. Kama unakumbuka juzi alitease kwamba atongozwe na msichana yoyote ambaye anaonekana kama anamkubali kwenye Instagram account yake, na kumbe ilikuwa ni pinpoint ya kama kuweza kuwahabarisha watu kwamba kuna ujio mpya wa kazi ya sanaa ambayo inakuja. So Paula amekanusha taarifa hiyo kupitia kwenye Instagram live yake, na hiki ndicho ambacho amekisema: kumbe hakuwa na mimba, badala yake mtu wa mimba ameenda saloon na kuendeleza michakato yake ya kusuka na maisha mengine yanaendelea, pamoja na kwamba kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakimpromoshia matusi hayo. Hii sio poa. Hebu tumtizame hapa akikanusha sehemu ya taarifa ambayo imeenda viral sana kutokea nyumbani Tanzania.
Mange hajasema umetoa mimba. Jamani, kwaherini. Mtoa mimba na malizia kusuka nikapumzike. Bye. Msisahau kusuka nywele from da. Mange hajasema umetoa mimba. Jamani, kwaherini. Mtoa mimba na malizia kusuka nikapumzike. Bye. Msisahau kusuka nywele from da.